إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Inshallah taala tunaendelea na usul fiqh. Tulikoma wapi jana? Kwanza kuna tatizo lolote au hamkurejea kabisa?
Nimerejea.
Kuna tatizo lolote kabla hatujaendelea?
Mwanzo pale ustadhi ulisema kitabu tunachodili nacho Alwaraqat min Abdul Karim Alhadhiri, lakini huku tukaona kwamba kuna jina jingine. Sasa ndo huyu huyu au vipi?
Lipi?
Hii ulivyosema kwamba umaarufu wake Imamu Lharamaini Abul Maali Abdul Malik.
Ni watu wawili tofauti.
Mm.
Abdurrahmani ni mshereheshaji. Tunaelewana?
Mm.
Amesherehesha nini? Matni ya mtu maarufu kwa jina la Imamu al-Haramaini. Tumeelewana?
Mm.
Imamu al-Haramaini yeye ndo aliandika nini? Al-Waraqat. Tumeelewana? Waraqat ndio matni. Mnajua matni?
Eh.
Waraqat ndio matni. Ni ya nani?
Alharamain.
Al-Haramaini. Tayari?
Mm.
Basi ndio tukasema hii matni imeshereheshwa sana na watu wengi sana. Ninayo hapa inafika zaidi ya 20 na ngapi? Mutuni nani hizo sherehe. Tumeelewana? Kila mmoja anaondoka kivyake. Asili ya kitabu chenyewe ni mashairi. Tumeelewana?
Mm.
Kuna wengine wanakisherehesha nao kwa njia ya nini? Ya mashairi. Tumeelewana jamani?
Mm.
Kwa hiyo inshallah kwa mujibu wa hili swali lako, Allah ajalie inshallah kesho ni print kesho kitabu chenyewe kilichoshereheshwa kwa mashairi mkione. Tupo pamoja?
Mm.
Kwa hiyo Al-Hadhiri ni mshereheshaji wa nini?
Alwaraka.
Wa Waraqat. Ni mmoja wa washereheshaji. Na yeye ndio aliyefanya daura. Nimekuelezeni hii kitabu tunachokitumia ni daura ya sherehe ya nini? Ya Waraqat.
Waraqat.
Tumeelewana?
Mm.
Niliona kwamba hiki ndio kinachotufaa kuliko hivi vingine vyote, sababu usulubu wake wa kutunga, yani wa kujibu maswali na kuondoka nacho, waweza ukatusaidia sie. Kipo cha Fauzani ndani pia, lakini cha Uthaymeen hakimo ndani.
Jamani,
Tayari mama?
Mm.
Ha. Swali jingine. Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti. Huyo Hadhiri ni wajuzi, yupo hai, yupo hai. Tunaishi naye. Haramaini kafa zamani, karne ya ngapi huko? Naam. Swala jingine.
Imam Shafi je, na yeye alikuwa akitumia
Imam Shafi. Imam Shafi alitunga kitabu chake. Kinaitwa nini?
Ar-Risala.
Risala.
Risala. Ndio kitabu cha mwanzo katika masaili ya usul fiqh.
Usul. Hakuchukua kutoka huko harakati, hakuchukua kutoka harakati
Naam? Hapana. Huyu Huyu Haramaini ni mwanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa Shafii. Tupo pamoja? Yaani mwanafunzi mara ngapi wa wanafunzi wa nani? Wa Shafii. Sasa yeye baada ya kusoma akaona afanye summary ya usulul fiqh nzima. Tumeelewana jamani? Ambayo ameisoma kwa walimu tofauti. Ndio akatunga ile warakati, anatembea nayo tu mfukoni tupa, ili iwe ni mwongozo kwake anapodili na watu, anapokwenda kusomesha. Tupo pamoja? Na si peke yake, bali ulumu zilitungwa kwa staili ya mashairi ili kufanya summary ya vitabu zaidi ya 10. Mtu akafanya summary kwenye peji 2. Akisoma neno moja ndani ya baiti linamkumbusha mlolongo wa mambo anaposomesha, anaenda nayo, anaenda nayo, anaenda nayo, anaenda nayo, unashangaa kwenye neno hili moja asomesha zaidi ya masaa 5. Anaenda kwenye neno jingine asomesha zaidi ya masaa 5, hivyo hivyo. Ni kwamba wamesoma wakashiba kuliko maelezo, kwa hiyo wakafanya summary. Tumeelewana? Kwa hiyo kitabu cha mwanzo kupatikana cha usulul fiqh ni cha Imamu Shafi ambacho ni nini?
Risala.
Risala. Na Imamu Shafi naye alivyoondoka na risala alisoma zile nawazili ziliomo ndani ya jamii na akasikiliza wanapoondoka, naye akaandika risala vijikaratasi tu, akaenda kuwa anajadiliana nao, kuwa anajadiliana nao, kuwa anajadiliana nao, na anapojadiliana nao hajadiliane nao peke yake. Kuna hadhara ya watu, watu wanasikiliza, watu wanashuhudia. Tupo pamoja? Kinachotokea hapo, watu wakidondoka, watu wanakubali kwamba Imam Shafi kaandaa kitu, nipe na mie, naenda kijiji cha pili. Tumeelewana jamani? Na anaenda kijiji cha pili, hali kadhalika kitabu kikachapishwa. Si mnaona ulumu suna ile tuliyosoma kwa siku 7? Kuna wengine wamefanya summary kwa mashairi peji 2. Kwa hiyo anachukua zile peji 2 anasherehesha, unapata usulu suna yote tuliyofanya tuliyosoma pale. Kwa haya mashairi walipoanza kutunga staili ya mashairi walikuwa wanataka kufanya summary. Lakini sasa summary zenyewe nazo zilikuja kuleta matatizo baadaye. Yeye ndio kafanya summary, awasomesha wanafunzi. Wanafunzi wanatakharaji, hawatulingana naye kielimu. Tumeelewana? Wanaacha notes zote walizokuwa wanafanya, wanaandika, wanachukua nini? Summary ya mwalimu wao. Tumeelewana? Nao wanaenda kufanya nini? Kusomesha. Tumeelewana? Wanapotumia ile summary ya mwalimu wao sio kama zile notes zao. Kwa hiyo hawatofikisha kwa uhalisia kwa mujibu wa notes zao. Tumeelewana? Baada ya hao kusomesha, wanafunzi wa hao nao wanaacha notes zao. Tumeelewana? Wanachukua nini? Summary ya mwalimu wa walimu. Tumeelewana? Unaona elimu inaenda inafifia, inafifia, inafifia mpaka ikafika elimu zikafa.
Sasa kwa nini wanaziacha hizo za notisi zao?
Ma
Kwa nini wanaziacha hizo notisi zao wakati ndio zitakuwa ziada kwa kila ile summary ya mwalimu?
ni uzembe wao. Hawakujua kwamba itaathiri.
Itathiri.
Walifanya tu uzembe hapa. Hatujasema wamefanya makosa, kuna tofauti ya kosa na nini? Na uzembe.
Mzee.
Kwa hiyo elimu ilikufa. Hivyo mna habari kwamba kuna madhahibi yanaitwa Mna habari kwamba kuna mafakihi wengi sana hatukupata nani araa zao katika usomeshaji. Mafakihi sio wangapi? Mtu wa kawaida anasema wangapi? Wanne. Lakini sisi hapa tunasema wangapi?
Wengi.
Wengi, lakini tuliwahi kutaja idadi.
Watano.
Tulisema watano. Nani na nani?
Shafi, Ahmad,
Imam Shafi na nani?
Malik, Ahmad,
Naam. Wanne.
Abu Daud. Abu Daud.
Abu Daudi. Sio Abu Daudi. Daudi Dhahiri. Abu Daudi ni wa usulu sunna. Tumeelewana? Yeye ni imamu wa katika kukushanya. Tumeelewana? Si imamu wa fiqh na kusomesha. Daudi Dhahiri. Na watano nani? Nu'man Abu Hanifa. Tumeelewana? Lakini ni wengi kuliko hao, wanapindukia 800. Sababu Imamu Maliki alivyokuwa akisomeshwa hakuwa peke yake darasani. Tumeelewana jamani? Alikuwa na maclassmate wake. Na maclassmate wake wamechukua elimu kama alionaye. Kitu gani kilichosababisha tusiwapate habari zake? Kuna wengine walifariki kabla ya kufanya kusomesha. Wengine wakasomesha, wanafunzi wao wakafa na wao wakafanya wakafa. Tu pamoja ikapotea hiyo. Lakini ni wengi tena, hasa hicho kipindi cha Imamu Malik walikuwa kibao pale Madina. Malik amepata umaarufu sababu yeye ndio alikuwa ameshika msikiti. Tupo pamoja jamani? Yeye ndio alikuwa ameshika Masjid Nabawi, lakini walikuweko pale Madina kibao, akitoa fatwa, tumeelewana? Mara wananyanyuka. Ah, mzee hapa hukuona vizuri. Mpo lakini jamani, mzee hapa hukuona vizuri, kuna hadithi fulani. Pa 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 pa, anajieleza anajieleza anajieleza, mzee anaona kweli. Tumeelewana? Basi hali kama hiyo. Walikuwa naye wanaishi naye hapa. Mnajua madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal ilikufa ile. Wala msije mkafikiria kwamba Ibn Taymiyyah ni mwanafunzi wa nani? Wa Ahmad. Baina ya Ibn Taymiyyah na Ahmad kuna masafa makubwa hawakukutana. Ahmad alisomesha, kasomesha, kasomesha. Wanafunzi wake wakasomesha, wakasomesha, wakasomesha. Kafa na wanafunzi wakafanya wakafa. Madhehebu kafa. Zaidi ya karne mbili husikii kitabu cha nani? Hiyo musnad ya nani? Ya Ahmad bin Hanbal. Husikii rai yake ya fiqh. Mmenipata jamani? Allah akamtokeza mtu anaitwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah akasoma kwa watu, kasoma kwa watu, kasoma kwa watu, anaingia library hivi anakuta Musnad Ahmad. Anakuta vitabu vya wanafunzi wa Ahmad kina Ibn Rajab na wengine. Pekura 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 pekura, ghafla moja madhehebu ya Ahmad yakafanya yakaja juu. Yalikuwa yamekufa kabisa, hakuna anayemzungumza Ahmad, kafa kabisa. Madhehebu yakafanya yakaja juu. Ibn Taymiyyah naye kasomesha. Katika wanafunzi wake nani? Ibn Qayyim. Tumeelewana? Wakaishi enzi moja na Ibn Qayyim. Ndio madhehebu ikanoga sasa. Tumeelewana? Ibn Qayyim kasomesha, Ibn Taymiyyah kasomesha, wanafunzi wao wakafa nao wakafanya wakafa. Tupo pamoja?
Tena madhehebu ikafa upya karne na karne. Tumeelewana jamani? Imefariki mara ngapi hapo? Mara ya pili. Akatokeza mzee mmoja anaitwa Abdul Wahab. Abdul Wahab alikuwa ni kadhi wa Najda, ni kadhi mwenye msimamo kuliko unavyofikiria. Alitofautiana hata na rais wa nchi enzi hizo, wakamuondoa ukadhi. Huyu alimlea mwanawe anaitwa Muhammad, akampiga kitabu, akampiga kitabu, Muhammad akanywa kitabu vizuri. Muhammad akaaga mzee, wakati mzee bado ni kadhi, akamwambia baba, naenda kufanya haji. Baba mtu kamwandalia, mpikie ni samaki huyo, mihogo ni na vitu kama hivyo, mikate. Huyo kapanda teksi kaenda zake. Alivyofika Maka na Madina, amefanya haji yake yote, akarudi, akapita njia tofauti na ile aliyofanya aliyopitia akienda haji, akakuta watu wanaabudu makaburi. Akakumbuka hadithi ya Rasulu inasemaje? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Akaona hapana, na kwa nini hasa nikasoma na Rasuli amesema marai minkum munkaran. Akakaa akaanza kusomesha watu, somesha watu, somesha watu. Alipata tabu, piga, tukana, fukuza ndani ya mji. Akahamia mji mwingine una makaburi pia, ibada hiyo, fanya dawa, piga, tukana, fukuza. Hali kadhalika akaenda akadondokea pahala fulani pana mtawala ambaye kwamba amepata habari kuna jamaa mmoja ni Muhammad, amekuja na habari ya kupinga habari za kaburi. Ghafla Muhammad akafika ndani ya jiji lake. Alipofika ndani ya jiji lake, Allah akaleta nusra, yule mtawala wa pale akawa mwepesi wa kumwelewa Muhammad, akampa masjid. Muhammad akasomesha masjid, piga dawa, piga dawa, piga dawa. Yule mtawala mwenyewe akaenda akasimamia makaburi yote yafanye nini? Yavunjwe. Mtawala mwenyewe yakavunjwa. Muhammad akapata habari kwamba baba yako kwenu kuna mtihani. Mtu mzima sasa hivi pamoja na utu uzima wenyewe wamehtilafiana na mtawala. Mtawala amekuja na uzushi, babako hakukubali. Babako ametoa fatwa, naye ni kazi, na fatwa ya kazi sio fatwa ya nani? Ya mufti. Fatwa ya kazi lazima ifanye itekelezwe, ya mufti haitekelezwi, sio lazima. Huko baba mtu fujo nini. Muhammad akaona, akaaga, akasema ngoja nimfuate mzee, niende nisikilize kunani. Akaenda akutana na babake, akakuta baba amefariki. Hii ndio habari ya watu wa dawa. Akakuta baba amefariki, akaendelea na habari zake za dawa, akaendelea na dawa, akaendelea na dawa. Wakenda wakakutana na jamaa mmoja anaitwa Suudi. Tuko pamoja? Suudi naye ni mtawala hapo, akakubali dawa. Baada ya kukubali dawa, Suudi akasema kuanzia leo na hukumu bima anzala Allah. Muhammad, shika usukani pale msikitini. Wewe unatoa tu fatwa, mimi nafanya natekeleza.
Ndio wakatengeneza hii nchi ya Saudia. Mpo lakini huyo Muhammad Abdul Wahhab, huyo dai alikutana na nani? Na Saudi. Saudi akakubali nini? Dawa. Basi hapo pana habari nyingi hapa. Dawa ikafanywa, ikafanywa, nchi ikawa ina mipaka. Tupo pamoja jamani? Ikatokeza Waturuki, mnisamehe, mna historia mbaya. Si mnakuwa mnaambiwa sijui khilafa au vipi? Khilafa Uthmania. Kuna daula ya Uthmania na khilafa Uthmania. Na hii khilafa Uthmania huja ikaitwa daula Uthmania. Tukisema daula khilafa Uthmania hatukusudie wale makhalifa, tumeelewana? Ni Waturuki walianzisha dola ya Kiislamu. Tumeelewana? Wakateremsha tawala zao kutoka huko Ulaya mpaka zikaenea huko. Sawale walikuwa na bid'a mukhalafat katika masuala ya kuabudu makaburi. Walipata kikwazo kikubwa baina ya Muhammad Abdul Wahhab na nani mwenzio Saudi, hawakukubali. Kuna habari nyingi hapa, lakini hizi habari huwa zinapotoshwa. Habari zinapotoshwa na wanasiasa, na wenye kuzipotosha, mtanisamehe, mniwe radhi, ni jamaa zetu hawa walioko Kijangwani hapa. Kwa Tanzania ni jamaa zetu walioko, kwa Zanzibar ni jamaa zetu walioko Kijangwani. Kwa Tanzania nzima ni wale ambao walioshikia mwavuli ni IPC. Bwana, tukae tu, itafika siku mpaka atatolewa kirobani. Tallahi, wanaalikwa watu ukumbini, pa kinatolewa kimoja baada ya kimoja, unamvuta kwanza mguu, watu wanaona mguu, anakuja kidogo kidogo mpaka anatoa watu wanamuona ukubwa wake. Suteni sasa, asute mtu, watu wanakosa hoja. Lakini tunaenda taratibu, sababu hatufanyi dawa kutaka kumchukia mtu. Tumeelewana? Ni kubainisha. Kwa hiyo bayana inaenda vipi? Taratibu taratibu. Wametufanyia mengi sana tu, wametufanyia mengi sana tu. Mimi binafsi yangu, wanangu wakirudi, Allah akijalia, sitowapeleka serikalini, lazima waende private. Kwa hiyo watakuweko huko Al-Falah. Tunaelewana? Watakuweko Al-Falah. Wametufanyia jambo la maana sana, wametuwekea skuli. Simpeleke mwanangu kwingine, nitampeleka Al-Falah. Lakini nitakuwa tunakaa naye makini kupekura pekura wanasoma nini kuhusu dini. Tumeelewana? Kuhusu dini wanasoma nini, hayo ndio nitakuwa na dili nayo. Onesha daftari, anaonesha daftari. Anapikwa tena upi? Ama physics, sijui chemistry nini. Tumeelewana? Wataipata hapo Al-Falah bila wasiwasi. Wametufanyia mambo ya maana. Tatizo wanapotuambia nini?
Maendeleo.
Tatizo wanapotuambia nini? Tuwe kitu kimoja. Hapo ndio tatizo. Wakisema tuwe kitu kimoja, ina maana wanasema wala walbarai faini, na ndio dini yenyewe. Wala walbara ndio dini yenyewe, na wala walbara ndio inayokujenga nini? Istiqama. Lakini wala walbara sio chuki. Lazima tutofautishe baina ya wala walbara na nini na chuki. Chuki kivipi? Mzee wako yupo kwenye bidaa, wewe upo kwenye manhaji iliyo sahihi. Tumeelewana? Ikawa tena mzee wako usimpe haki zake, hamna kitu hicho. Mzee wako hutoshirikiana naye katika mambo yake, hilo la mwanzo. Tumeelewana? La pili, hutomshirikisha katika shura ya nini? Ya dawa. Tumeelewana? Lakini si tatizo ukienda ukishiriki kwenye shura ya nini? Ya dawa yao.
Kwa nini asishiriki huku? Kwa nini we ushiriki kule? Naye atatupa dalili.
Kwa sababu yeye tayari kashajifahamu.
Na
Huyo mtoto tayari kashajifahamu yeye.
kipipi?
Anataka kujua wanatumia njia gani ili atumie njia za kuwaelekeza zaidi.
Tumeelewana? Min babi dawa. Akienda kwenye shura wanakuja kuja hivi, atakuja qala ta'ala, qala rasul, qala rasul. Tumeelewana? Waamue wenyewe kufanya kumfukuza. Tumeelewana jamani? Lakini sisi kumuita aje kwenye dawa yetu, tatizo lipo wapi? Aje kwenye shura ya dawa yetu, tatizo lipo wapi?
Atavujisha siri atakachojua.
Atavujisha siri kwamba wana mkakati kadha na skuli wanataka kujenga na hospitali. Tumeelewana? Watu wakaenda wakatukosesha vibali. Hivi hivi wakatukosesha nini? Vibali. Mnajua kwamba Kikwajuni pale kuna mchango wa watu, ndio maana pakawa hivi. Allah tusamehe Suraga. Mnamjua Suraga? Ni mzee wetu, ni mwenzetu, lakini amechangia Kikwajuni pawe hivi. Tuko pamoja? Kila hatua ilivyokuwa ikifanywa, Suraga anaweka nini? Mguu. Kamuulizeni Ustadh Hamisi. Tuko pamoja? Kwa hiyo pale pana michango wa watu wawili, waliopashika wana mchango wao, na ofisi ya Suraga ina nini? Ina mchango wake. Sababu habari zilikuwa zinavuja, wana mpango hivi. Tunaelewana? Suraga ndio ataifanya, atatoa kibali. Tumeelewana? Kisha pata habari mapema, anaenda kuchafua kote. Mniwe radhi, sababu najua kwamba Suraga ni mzee, yupo jirani na wewe kuliko mimi. Mimi ni ndugu yangu tu kiuislamu, lakini wewe ndio damdamu. Niwe radhi, sina ubaya na nini na Ustaz Suraga ni mzee wangu. Tupo pamoja jamani? Haya, tuendelee basi. Kwa hiyo na
Kidogo ustadhi huyu tuliomtaja huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, ndo huyu tulimzungumza katika kawaidi juzi jina
Lakini sio Abdul Wahhab baba. Babake hakuandika chochote.
hicho.
Babake yeye akamsomesha mwanawe ndani Alif B T C home. Tunaelewana? Baba akirudi kwenye, yeye ni kazi mkuu, akirudi kule anakaa na mwanawe baada ya alasiri. Anampika mpaka isha. Na akahakikisha kwamba mwanawe amepata misingi ya dini iliyo madhubuti. Sasa mwanawe ndio akaenda akafanya nusura. Huyu Abdul Wahhab yeye ndio aliyefanya nusura ya nani? Ya kisiwa chote cha Kiarabu. Chote kilikuwa kimejaa makaburi. Yeye ndio ameyaondoa. Na tena huyu ndio aliyehuisha madhehebu ya nani? Ya Ahmad kwa mara ya ngapi?
Lakini.
Mara ya pili. Sisi tunasema alipofariki Ahmad na wanafunzi kafa, akaja nani kaihuisha?
Wa kwanza Ibn Taymiyyah,
Ibn Taymiyyah. Haya msisahau. Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim wakaendelea na dawa, wakasomesha wanafunzi wao nao wakafa, nao wakafa, madhehebu ikafa tena, kuruni tena, karne nyingi. Akaja nani?
Abdul Wahhab.
Muhammad. Muhammad ambaye ni matunda ya baba yake ni nani? Abdul Wahhab. Muhammad akahuisha hii madhehebu na wakatengeneza dola, na ndio maana ukaona madhehebu ya Ahmad bin Hanbal ikawa imetawala watu. Tumeelewana? Saudia, sababu Muhammad Abdul Wahhab ni muasisi wa nini? Wa ile nchi.
Maana Ustazi Abdul Wahhab yeye kamsomesha tu Muhammad ile madhehebu ya Ahmad, lakini alihuisha ni Muhammad bin Abdul Wahhab.
Muhammad mwenyewe. Babake hakufanya kazi. Babake kazi aliyoifanya ni kumsomesha. Kazi aliyoifanya babake ni kumsomesha na yeye kujitengenezea msimamo. Alitofautiana na